Tena mtazamaji wa Kishamba TV, tupo jijini Tanga ambako tumekuja huku kwa ajili ya michezo ile ya Ngao ya Jamii. Leo hii inaanza kutimua vumbi na ni hatua ile ya nusu fainali ambako kutakuwa kuna mchezo kati ya Young Africans na Azam FC, lakini wakati huu ni Singida Big Stars wanaendelea na mazoezi. Niko na afisa habari wa Singida Big Stars, huyu ni Hussein Masanza. Mambo?
Tano kwanza, japo umekosea, ni Singida Fountain Gate.
Singida Fountain, unajua Big Stars imetukaa sana. Fountain Gate imekuja kubadilika juzi.
Yes, lakini pia kwa sababu bado hawa ni Big Stars, kwa maana ni wachezaji wakubwa, ndio maana haishangazi, ila taratibu taratibu tutaizoea, ni swala la muda tu.
Tutaizoea, tutaizoea, tutaizoea.
Kwa hiyo yes, jina linakuwa kama
Jina linakuwa kama refu hivi. Au tunaweza tukaifupisha Singida FGA.
mnaweza mkaita Singida FG, mkaita Big Stars pia, kwa sababu ni ipo katika logo letu pale.
Jambo jema kabisa. Karibuni Tanga.
Asante, tushakaribia.
Jambo jema. Maandalizi yanakwendaje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba?
Maandalizi yapo katika hatua za mwisho. Leo tunafanya mazoezi ya mwisho. Timu yetu ipo hapa katika viwanja vya TFF ikimalizia program maalum kabisa ya kimkakati kwa ajili ya mechi ya kesho. Hapa tupo tunamuinda Simba. Mazoezi ya kufanyika hapa ni ya uwindaji, sio mazoezi tu ya kawaida, ni uwindaji, tunawinda. Kwa hiyo tunaamini mbinu zinazotumika hapa, walimu wanapojaribu kuwafundisha wachezaji mbinu zitatusaidia katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Mechi ya kirafiki ya juzi dhidi ya Coastal Union iliwaletea pressure kiasi gani benchi la ufundi na mpaka viongozi na wachezaji kuelekea mechi hiyo ya kwanza ya Ngao ya Jamii?
Ilituletea msaada mkubwa sana, sio pressure, kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kiufundi kuangalia ni maeneo gani ambayo mwalimu, unajua mwalimu anaweza kama amejiridhisha kwamba ameshakiandaa kikosi, lakini akipata game time kama ile anaona sasa kumbe hapa panavuja, anaenda anaziba, hapa panavuja, anaziba. Kwa kiasi kikubwa hata nilikuwa nikiongea na kocha anasema ile mechi imemsaidia sana kuonesha ni maeneo gani ambayo anaenda kufanyia kazi ili kukamilisha katika ile program ambayo anaenda nayo kwenye mchezo wa kesho.
Mnahitaji kuwafunga Simba ili mfike fainali. Mmejipangaje kwa hilo? Nje ya uwanja mpaka ndani.
Tumejipanga. Nje ya uwanja tunajipangaje?
Upande wa viongozi kutimiza majukumu yenu mpaka kocha.
Acha uni. Mipango imeenda vizuri mpaka sasa, viongozi wote tuko hapa pamoja na timu, morali ipo juu. Kuna motisha pia zinatolewa kwa ajili ya kuongeza ari ya wachezaji kupambana. Kwa hiyo tunaamini kwa namna ambavyo wanaona support kutoka kwa uongozi, wanajua kabisa viongozi tunaitazamia mechi tena. Wachezaji ndio wanatuambia tulieni, msiwe na pressure. Yaani sisi huku viongozi ndio wana pressure. Kina Mzee Kadutu, kina nani, ukiangalia pressure iko juu, lakini viongozi mimi sina pressure.
Naona kama una pressure.
Sina pressure. Mimi ukishaniambia mambo yako safi, yako safi. So pressure kwa wachezaji haipo kabisa, wako vizuri, wako tayari kwa mapambano.
Umedusia issue ya bonus hapo. Zile ukifanya vizuri bwana tunakupa kiasi fulani ama tutafanya hivi.
Wapi nimesema bonus?
Umesema hapo bwana kuna vijizawadi zawadi.
No, sijasema za huyu anafeli wapi?
Nimeongeza kwenye zawadi lakini viji bonus vipi?
Mimi nimezungumzia motisha.
Hizo motisha sasa ndo bonus.
Motisha inaweza isiwe bonus kwa maana ya pesa, inaweza isiwe bonus kwa maana ya zawadi. Motisha inawezekana ikawa ni maneno ya kuwafariji, ya kuwapa encouragement. So kukaa ujue wachezaji kana viongozi kwamba tuko pamoja, kisha mnashinda hii mechi, unajua vitu kama hivyo, mechi ni muhimu kwetu, itatusaidia hivi na hivi. Wachezaji wanapata ile shauku ya kufanya vizuri kwa ajili ya kuridhisha uongozi, lakini pia na wao kujitengenezea mazingira mazuri. So motisha imetolewa ya namna hiyo. Na nyingine sijui kama muda tukishashinda mechi tutaona, tutakuja kuambiana vizuri.
Katika eneo lako pengine kuna hamasa yoyote kutoka kwa Wanasingida kuja Tanga kuja kuisupport timu yao?
Wameshafika. Ninapozungumza na nyie tayari kuna Wanasingida wamejipanga huko, wanakuja hapa, lakini pia tulitoa ofa ya usafiri kwa wale ambao walikuwa wako tayari, wanashindwa kujua wanaondokaje, hawakutaka kuondoka kwa mafungu mafungu, walitaka waje pamoja. Kwa hiyo tumetoa tayari, kuna basi linawasafirisha kutoka Singida kuja hapa. Tunatazamia wale ambao wameshafika na wengine ambao wako njiani leo watakamilika kwa wingi wao, na wengine nafikiri wataingia kesho mapema asubuhi. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata angalau na ile amsha pia ya mashabiki, ili wachezaji waone kabisa kwamba kuna support kubwa, si kwa viongozi tu, hata kwa mashabiki pia.
Kuna ripoti yote ya dokta imetoka kwamba kuna mchezaji yote anaweza kukosekana kesho kwa sababu labda injury ama tatizo jingine?
Kukosekana sidhani, lakini kuna injury ya Frank Mkumbo, mchezaji wetu aliumia kidogo, lakini nimeona hapa anafanya mazoezi mepesi, anaenda vizuri. Kama atakuwa yuko sawa na daktari akamuidhinisha, nafikiri itakuwa ni kazi ya kocha kumpanga au kutompanga, kwa sababu ameshiriki program nzima ya mazoezi tangu tukiwa pre-season ya Arusha, lakini hata tulivyokuwa Singida na hapa pia. Kwa hiyo amepata tu majeraha madogo ambayo nafikiri anaendelea vizuri.
Wape neno Wanasingida wote na Watanzania.
Waje, tumekuja kumwinda mnyama, waje tuje kumwinda mnyama na tubadilishe ule wimbo ambao umekuwa ukiimbwa zamani.
Kutoka kwenye jamii ya watu waogaoga, sijui watoto wangu nyie, mimi baba yenu sina nguvu tena.
Kwa hiyo kumbe ule wimbo ndio unaashiria jamii ya watu waoga.
Imetoka kwenye jamii ya watu waoga, waje tumuinde mnyama. Siku hizi umeona mpaka kina Mwijaku anatembea na Simba, kina Baba Levo wanamchezea mashavu, sio kama zamani tena. Tumetoa uoga, kile kizazi cha uoga kimepita, waje hapa sasa hivi ni kizazi jasiri sana, tunaweza tukapambana tukapata matokeo.
Bwana Masanza, mimi nikushukuru sana, niwatakie kila la heri.
Asante sana damu.
Bwana huyo ni Hussein Masanza ambaye ni afisa habari wa Singida Fountain Gate akieleza namna ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo kesho, lakini pia na mambo mengine mengi, wachezaji ambao watakosekana, morali iliyopo kwa wachezaji, benchi la ufundi pamoja na uongozi. Jina langu ni Teddy Teno, kama kawaida nyuma ya kamera ni Almasi Adam. Tupo Tanga, natarajia kupata mambo mengi zaidi kupitia Kishamba TV.